Sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wetu, muongozi wetu, mpenzi wetu, tabibu wetu, mpumbazi wa dhiki zetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kawaida mwenye akili ikiwa ataitumia ile akili hupenda kupatiliza na kutoiacha nafasi ambayo kwamba aona nafasi kama hiyo hajui ataweza tena kuipata vipi kama alivyoipata mara hiyo. Na nafasi nzuri tulionayo ni kuwa tumekusanyika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa siku iliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu kwa ibada aliyoichagua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi nzuri tulionayo ni kumlilia yeye na kumuomba. Kila mmoja ana haja, kila mmoja ana matatizo, kila mmoja ana shida. Tumwekeleeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukidhie haja zetu, atupe matlaba yetu, atuepushie kila tunaloliogopa. Kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezotengana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Mwenyezi Mungu atutakabalie ibada zetu na atutakabalie toba yetu. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na wale waliokuwa ni sababu ya sisi kukusanyika sehemu kama hini, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Na sisi kifika wakati wetu wa kufa, Mwenyezi Mungu aturuzuku husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Kawaida kila mgeni hupokewa kwa kadri ya wewe, yule mgeni kwako wewe ana cheo gani. Wewe utakwenda kumpokea mgeni kwa kadri ya wewe unavomchukulia yule mgeni. Mwaweza kwenda watu watano kumpokea mtu mmoja, lakini kila mmoja akaenda kwa ile concentration yake ikawa yatofautiana na mwingine. Mwingine ni rafiki yangu, rafiki hivi hivi, mwingine sijaonana naye siku nyingi, mwingine namtamani, mwingine hakuna anayestahiki ila ni mimi. Mimi ndiye ninayestahiki kumpokea huyu mgeni. Mwingine aona hata kama mimi sistahiki, sihusiane naye, lakini mimi ni muhimu na mimi nende nikampokee.
Kwa sababu leo twaona kuna viongozi, mtu zingine hata hakuambiwa, lakini amesikia tu kiongozi fulani leo atakwenda mahala fulani, na mimi nitakwenda kumpokea. Umeambiwa wewe, umealikwa, lakini aona yeye ni fakhri na yeye akiweko pale mahala. Sasa kuna mgeni yuaja, kuna mgeni twaletewa. Mwenyezi Mungu amjalie afike salama na sisi tuwe salama. Ye kufika atafika, hana budi, usiwe na hamu naye, kufika atafika, lakini swala ni mimi na wewe tutafika. Mwenyezi Mungu atufikishe. Allahumma barik lana fima baqiya min Sha'ban wa ballighna Ramadhan. E Mola, tubarikie hichi kilobakia katika Shaabani na utufikishe Ramadhani. Tufike Ramadhani, tuifikie Ramadhani. Sasa mgeni anayekuja, mgeni tunailetewa ni Ramadhani. Tumempangia kumpokea namna gani? Au bado mpaka sasa pia hujui kama Ramadhani yaja, mpaka usikie tena leo watu watazama mwezi. Aib, aib. Maanisha huna communication na Ramadhani, kwa sababu mgeni ambaye atakuja bila mawasiliano, akipokewa njia yoyote, shauri yake ametaka mwenyewe. Kama alikuwa ataka kuandaliwa, kama alikuwa ataka kupokewa, angetoa information, angetoa habari. Lakini alhamdulillah, mashekhe hawakukasir, mashekhe hawakufanya taksiri, mashekhe wameplay role upande wao, unga ngano, sukari la Ramadhani. Kitu muhimu kitakacho kwetu sisi, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum. Hichi tu kipande hichi ndo Ramadhani yataka, la'allakum tattaqun. Bas Ramadhani yataka kipande hichi, la'allakum tattaqun. Maandalizi ni haya. Lao ingekuwa si khutba ya Juma, ni muhadhara, ningetoa zawadi kwa atakaye kuniambia ameplan kitu gani Ramadhani. Anaambia mambo matano aliyoyaplani ndani ya Ramadhani. Mambo hayo Ramadhani iliyopita hayakuwekwa kwenye plani yake, lakini ni nadira kumpata mtu tayari. Tujuana ni sisi kwa sisi, mimi si malaika, ni katika nyinyi, tujuana, ndivyo tulivyo. Lakini hata mimi zile Ramadhani za nyuma nilikuwa mpaka ije. Baadaye tukajua kwamba kitu chochote huwezi kufaulu ikiwa huna plan. Tena wenyewe kwambia uwe na plan A na plan B, wengine waendelea na C na D, kwa sababu bado hawana msimamo. Hata jaribu hii sasa, la'allakum tattaqun, bila ya plani utafeli. Leo kila mmoja hapa aliyoko msikitini asha plani, mimi nikitoka nipite njia fulani. Kwa nini? Hii itakuwa jam kidogo, hii kwa kupitika utakwenda kujiingiza tele kwa tele. Asemi ngoja tu nitawakal, watanjaribu. Sasa kwa nini Ramadhani tusiipangilie? Kwa sababu kitu kikiwa hujui chataka nini kwako wewe, huwezi kukipangilia. Ni kama mtu yuaja kuzungumza na wewe, hujui yuaja kuzungumza nini. Bwana, nitakuona na wewe na mazungumzo gani? Wewe usijali, si mabaya. Sasa wewe utapanga nini? Utapanga kinaambia hivi nitamjibu hivi, hujui. Sasa wengi katika Waislamu hawajui Ramadhani yataka nini, ndio wakawa hawajui waipangie nini Ramadhani. Ajua kwamba mimi nitafunga, baada ya kufunga nitaka kufuturu, na nikifuturu Nataka nakula daku. Basi Ramadhani nataka kufuturu na kula daku. Mwambie bwana, alhamdulillah, mimi naije hivi sasa nakuta na kutangaza kuambia ashhadu an la ilaha illa. Nishaweka miezi miwili hata si mmoja. Naona yeye Ramadhani ataka futari na daku. Khalas. Tena mara bwana naagizia ule uji wa Kiswahili ule. Uji wa Kilamu ule. La haula wala quwwata illa billah. Mgeni anayekuja vipi tutampokea? Vipi twastahiki kuipokea Ramadhani? Narudia, itastahiki tukiijua Ramadhani. Ndugu zangu, nina dua mbili nitaka niziombe, alafu nataka reaction yenu katika hizi dua. Usikalifishe, kitwabia tu vile wewe utakavyokuwa. Ya Rabbi, twakuomba kwa wakati kama huu, kila mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afia. Umesikia hiyo sauti? Umesikia? Ya Rabbi, usifite, twakuomba kwa wakati kama huu kwenye nyumba yako tukufu hii. Kila mwenye deni Mwenyezi Mungu ajalie amsahilishie kulipa deni lake. Kuna wengi wametikia kwa kifua hatakujulikana. Ndugu zangu, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amezungumza na sisi kwa kutupigia mifano, kwa kuwa mwanadamu hodari kufahamu mifano. Leo mwenye ugonjwa wowote akiambiwa hili tatizo ukenda nalo nchi fulani, khalas, wewe limekwisha, na anauweza, hakuna atakayechelewa. Leo mwenye deni akaambiwa, bwana, ukifanya jambo fulani khalas, ule mwenye deni na lile deni la mtia dhiki. Maanake wenye deni ni aina mbili, kuna wenye deni na hawajali na hutafuta na lingine, lile alonalo hawezi kulilipa na hutafuta kwa wengine. Tena akikujia ana na lugha nzuri, mimi bwana sina kitu ninachoona aibu kama kuomba deni. Deni bwana ni kitu kibaya, lakini zingine mwanadamu hubanika. Kumbe yeye hana mtu ambaye hajatukua deni kwake yeye. Mwenyezi Mungu atuepushe na madeni. Akhi, deni ni kitu kibaya. Deni ni kitu kibaya. Wajua swala ya Mtume haipiti patupu kwa kimswalia maiti. Mtume swalla sallam aliwahi kwenda kumswalia mwanamke makaburini, akamwambia, nyi hamujui kwamba hii swala yangu huwaondoshea adhabu hawa walokufa? Lakini alikataa kumswalia mwenye deni. Na deni mswalieni wenyewe, kwa sababu sitaki kufanya kitu good for nothing. Hata mimi Mtume nikimswalia bado sijui swaliwa msikiti gani, sijui na imamu gani, sijui. Kumbaraka wewe ukimswalia mwenye deni tafutiwa. Maana Mtume alikataa kwa sababu alijua hata nikakuswalia mimi maadamu una deni itakula kwangu. Hii swala kazi ya bure. Deni ni strong. Sasa yule anayeogopa hili deni huwa miskini halali. Na pengine kuna wengine hufa kwa lile deni, wewe kisha ukaitokeza, bwana marhumu alikuwa anamdai, mmemsamehe. Ndio muua wewe. Ungemsamehe alipokuwa hai. Sasa ikiwa wewe umepewa njia ya kupata matibabu ya maradhi ambayo kwamba wayaona ni tatizo, ikiwa wewe umepata suluhisho la deni ambalo kwamba limekuchanganya akili yako, ukaona kumbe hivi tu nikifanya hivi khalas deni langu lote sitakuwa sina deni, mimi niko tayari. Je, dhambi kwetu ni tatizo? Bali linsanu ala nafsihi. Hapa je, mimi na wewe dhambi ni tatizo? Ikiwa dhambi ni tatizo, jua Ramadhani ndiyo suluhisho la dhambi. Sikiliza ibara Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, bauda man adraka ramadhana falam yughfar la, In lam yughfar fi Ramadhan famata, yuko mbali, hana maana, hajafaulu. Atakayepata Ramadhani, yani atakayekupata nafasi ambayo kwamba ni ya uhakika ya wewe kufutiwa dhambi zako na usifutiwe. Ikiwa utafutiwa ndani ya Ramadhani, wataraji lini tena? Manake Ramadhani kazi yake ni kufuta dhambi tu. Ramadhani yapenda kufuta madhambi. Dhambi ni tatizo kwetu, labaki pale pale swala. Ikiwa dhambi naona ni tatizo, suluhisho Ramadhani hii. Sasa unapojua kwamba mimi nina madhambi, njia gani ya kwenda kufutiwa? Wewe una kesi ile waona itanishika, bwana mwende fulani. Ukimwendea ule bwana muweza ule jaji, itakuwa dismiss, utapiga ua. Sasa usimwende mwingine. Tatizo la dhambi hii Ramadhani umeletewa. Basi Ramadhani imeletwa, tumewekewa ili tupate kufutiwa hizi dhambi tulonazo, lakini tutafutiwa tukiwa dhambi mwanzo ni kero kwetu sisi, pili tukaamua kweli sasa na sisi tunataka tuingie katika Ramadhani tupate kufutiwa hizi dhambi. Lakini huwezi kuingia sehemu ikiwa huijui, waweza kuingia kwingine. Ni lazima tuijue Ramadhani. Vipi tutaipokea Ramadhani? Njia ya kwanza, dua, kumwomba Mwenyezi Mungu. Hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik radhiallahu anhu, aliyoipokea Imam Ahmad na Tabarani, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ikiingia Rajab akisema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa balighna Ramadhan. Ona dua. Ikiingia Rajab yeye huomba, Mola nifikishe Ramadhani, nifikishe Ramadhani, nifikishe Ramadhani, nifikishe Ramadhani. Kweli mtu kama huyo anayeomba kuanzia Rajabu, 2 months before, yeye yuomba tu nifikishe Ramadhani, kweli itaingia Ramadhani na yeye hata hajitambui. Kuna watu mpaka hapa lao, kuna watu kama nasema ingekuwa ni muhadhara hapa ningemnyoshea mtu kidole kwamba Ramadhani mbaki siku ngapi, hajui. Ambaye yake ikija si chifuka hata tutangazia. Asipoamua kutangaza onesha wewe utaendelea tu. Utaendelea tu. Mpaka jirani yako akwambia, wengine mpaka waone vibendera vimefungwa matata, Ramadhani karibu, mwambie imeisha. Mara hii haikuja. Subhanallah. Sikitisha Waislamu. Mtume Muhammad SAW sallam hana dhambi, hana makosa, hana matatizo. Ramadhani yamfurahikia yeye Mtume. Wajua, ni wateni niwaambie kitu kimoja uelewe. Kuna hii Ramadhani ina hisia kama sisi tulivyokuwa na hisia. Hivi sasa kuna ile Ramadhani yamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ngoja usinipeleke. Wale walioko wako tena wale wale. Mimi sitaki kwenda kwa watu wale. Hawanitambui, hawanithamini, hawanijali, hawanitukuzi. Anaiheshimu Ramadhani na Ramadhani ya muheshimu. Kuna na watu Ramadhani, alhamdulillah, si haba fulani huko. Alhamdulillah, ule bwana kingi Ramadhani nikienda mimi hunikirimu sawa sawa. Wewe sema mwenyewe una ndugu wawili. Siku ukienda lunch kwa huyu mashallah, kila aina za kula. Ukienda kwa mwingine kula hiyo kuna kile chakula cha kutanganywa na avocado, sima na avocado, mokimo sijui. Hukupiga kwa mokimo tu. Kweli wewe utakwenda kwa nani baina hawa wawili? Utamwambia brother angekuja bwana, lakini unajua time hii kuna jamu upande wako no. Si jamu, ni hilo mokimo hilo. Sasa kuna watu ile Ramadhani ya jua, huyu mashallah mimi nikifika ana juzu baada alfajiri, ana juzu kabla dhuhuri, ana juzu baada ya dhuhuri, ana juzu alasiri, ana juzu baada magharibi. Ukimpata wewe wali juzu baada magharibi, huyo mshike, huyo mweteni atuombe mvua. Ukimpata mtu Ramadhani, ukimpata mtu soma juzu baada ya magharibi, ukimpata mtu hujibu ule muadhini wa magharibi, ule muadhini ukampata mtu muadhiniwa yeye akawa atakula tende kisha Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la. Hujibu ule muadhini, awe wali. Muadhini wa Ramadhani haujibiwi. Sijui sunna hii imetoka wapi. Jibu sambusa iende. Sasa kuna watu ile Ramadhani ya furahi, yasema alhamdulillah, hawa ndio wenye kunitambua mimi, hawa ndio wenye kunijali mimi, hawa ndio wenye kunitukuza mimi. Je, mimi na wewe ni katika wapi? Sasa kitu cha kwanza tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha pili ni kufurahi kwamba Ramadhani yaja. Tufurahi, Ramadhani yaja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiwaambia, hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad, alikiwaambia masahaba, jaakum shahru Ramadhan, shahru Ramadhan shahru mubarak, imewejieni nyinyi mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi mtukufu. Ona, furahi, tufurahi. Sisi zamani twakumbuka kukishantasafa Shaaban, Shaabani ikipita nusu, huwa kuna kila kawaida, kila siku lazima kutolewe marhaban ya shahra Ramadhan, marhaban ya shahra Ramadhan. Hey, Ramadhani karibu. Ingawa tulikuwa watoto wadogo, hamu yetu kwenda mandhari, si kwa ajili ya Ramadhani, lakini ada ya wazee kwamba khalas wakumbushana, aye mjue sasa Ramadhani yafanya nini, yaja. Kila mmoja aandalie, wenye kwenda kununua miswahafu. Na kuna wengine mpaka sasa hawana miswahafu, ngojea tarehe 28 ndo akanunue. Hata masikitiko, kuna kisa napenda sana kukitoa mimi. Kuna nyanya mmoja, grandma, ilikuwa na tabia yuachukua pesa tia katikati ya mswafu. Mtoto wake akamuuliza, grandma, nyanya, bibi. Sisi bibi ni yule alikuzalia mzee wako, sio mke. Mke ni mke. Na huu bibi yangu kaonekana kidogo, amekuzaa vipi wewe bibi huyu? Sasa akamuuliza, kwa nini pesa wapenda kuzitia kwenye mswafu? Akasema, hapa watu hawagusi mswafu ila Ramadhani. Sasa hapa ndo mahala pako very safe. Ukiziweka senti hapa kwenye mswafu hakuna taka kuugusa. Weka pengine kwenye mito atafungua, lakini mswafu hauguswi na mtu. Basi mimi nikiweka hapa khalas, ni mahala pa amani kabisa, hazitoguswa na yoyote pesa zangu hapa. Subhanallah. Kadhalika alazmu wa takhtit almusabaqa almusbaq, lazima tuwe na plani ya mapema. Je, unayo Qur'ani ya kusoma, Qur'ani ya kusikiliza, Qur'ani ya tafsiri, kutaka kujua maana yake? Panga, mara hii nataka time fulani mpaka time fulani nakaa tu nisikilize Qur'ani, time fulani mpaka time fulani nakaa tu nisome Qur'ani, time fulani mpaka time fulani nakaa nipate kujua yaliyomo ndani ya Qur'ani, time fulani mpaka time fulani kutembelea majirani, kutembelea wagonjwa, kutembelea familia, kujulia hali. Yani kuna watu wallahi na wapia wallahi wasikitika kwamba sasa mpira fulani ndo umepanda moto na Ramadhani yaja, atamani lao itasongea mpaka ifike fainali, na ni Waislamu. Subhanallah. Badala kusema Ramadhani yaja, mimi sitaki tena mipira, sitaki timu hii wala timu hii wala timu ile. Sasa timu yangu ni Ramadhani zote. Wewe shabiki timu gani? Mimi shabiki yangu Ramadhani. Usitoke ndani ya Ramadhani ukawa draw, ngoma draw. Toka Ramadhani na wewe umepata kila tunu, umepata wewe best player ni wewe, mfungaji bora sijui ni wewe, defense bora ni wewe, mwenye sijui kufanya nini ni wewe. Yani position zote bora umezipata wewe. Lakini utazipata vipi? Kwa plan.
Jambo jingine, aqdul azmi sadiq ala ightinamihi wa imarati awqatihi bil a'mali salihah. Mwenyezi Mungu asemaje? Falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Tukiwa wa kweli Mungu atatutimizia. Fa idha azamta, lazima mwanzo uwe na maamuzi, mipangilio. Wewe waingia vipi ndani ya Ramadhani? Wewe umepangilia nini ndani ya Ramadhani? Nyumbani kwako kuna mpangilio gani? Atana na kina vipindi sijui vya kina nani na nani na Osmani, atana Ali, atana naye. Mpaka Ramadhani nyinyi bado tu vipindi za Mungu. Plan nyumba yako kuwa na plan, watoto wako watakuwa na plani gani? Leo tuliona sisi kipindi kilopita, ukifika karibu ya mitihani, sijui matuition, sijui nini, yote ni nini mtoto apate kufaulu. Haya, mwezi mmoja tu tutafaulu, watoto wetu watafaulu. Ate mwambie mtoto wangu sasa skuli pia punguza mambo ya skuli, hataki tuition, hataki tuition, tunataka Qur'ani sasa. Hey, jamanini, imekuwa akhi, sisi sijui tumekuwa binadamu aina gani? Kijana akiwa skuli uko skuli, na akiwa nyumbani uko skuli. Tena masikitiko makubwa, masikitiko makubwa ni kwamba idara ya elimu imetusaidia sana kama idara ya elimu, lakini polisi wametuangusha sana. Hata mimi nimeuliza swala sijapata jibu mpaka sasa. Tulikuwa na corona juzi, Mungu asirudishe tena, akejanga nalo. Waziri wa afya wakati wa corona alitoa amri watu wote wavae nini? Mask. Lakini hakuambia polisi shikeni asovaa mask. Lakini polisi wa kwamba ni amri ya wizara imetoka, asovaa atakuwa amekhalifu nini? Amri. Polisi wakawa hutushika. Waziri wa elimu, sasa suala yatakuwa mawili. Kwanza, je, waziri wa elimu hana power kama waziri wa afya? Waziri wa elimu ametoa amri skuli zianze saa 2 ziishe saa 10 kasorobo. Ushaona polisi kushika skuli? Nini, si masala ya kucheka. Je, polisi na skuli kuna alaka gani? Kwa nini waziri ametoa amri hawaitekelezi kama walivyotekeleza wakati wa corona? Lakini tuna mabunge haya ndio ya kuzungumzwa. Watoto walfajiri, we ukitoka wao wameinuka kabla ya skuli mwanze saa 2 upata yeye alfajiri saa 2 Australia. Skuli watoke saa 10 kasorobo, magharibi ndio utapata kutoka na wao. Ramadhani yaje kweli watoto wa kwenda saa 10 alfajiri na kurudi magharibi, wana cha kusoma Qur'ani ya watoto wetu? Enough is enough. Twataka kama kuna wanaoswali hapa wako kwenye serikali waulize masala kama haya. Kwa nini Wizara ya Elimu ikitoa habari polisi hawaishughulikii? Idara ya polisi ina alaka gani kuyaacha maskuli yaanze time ambayo kwamba sio yalowekwa? Hatutawapata watoto wetu Ramadhani, hawatoswali tarawih. Mtoto alfajiri atakwenda, utamwambia mtoto wewe twende tukaswali tarawih, alafu wakakatazwa matuition. Mpaka leo skuli zaendelea tuition na mkulipa. Kwanza imekatazwa, pili waifanya na malipo kwa juu. Kwa nini? Sasa wewe mtoto tuition mpaka. Kwa hiyo Ramadhani mwambie mtoto wako hakuna tuition. Akikutiliza hivi sasa kuweza kuijua Ramadhani hatoijua. Ilazimishwa ndio twayakumbuka. Saa fulani mahala fulani, saa fulani mahala fulani, saa fulani juzu mahala fulani. Sasa lazima tuwe na azma ya ukweli kuipatiliza Ramadhani kiuhakika. Kadhalika, get ready go. Haya, Sasa Ramadhani tutie nia, ndio mahala pa kuanza, lakini mpaka lini? Mpaka ufe. Waabudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin. Wale wakimbiao kuna mahala ukifika ndio umeshinda, lakini una khiari, hata ukiondoka hatua mbili shauri yako. Sisi ni kwenda mpaka kufa. Kwa jambo gani? Twende vipi? Kuacha madhambi. Unajua kuna watu unasema mi Ramadhani basi mipira, ashatia nia Ramadhani basi mipira. Maana yake ikimalizika Ramadhani, wa in udtum udna, ukirudia na sirudia. Ukitoka Ramadhani na mitatoka kwenye mambo haya. Amua kila lile ambalo kwamba unajua, mimi sitaki kukwambia ni halali au si halali, lakini nitakuuliza swala moja. Wataka tukombe Mungu, Mungu ajalie ukiangalia mpira ukabidhiwe roho wewe uangalia mpira huko, atakaye ainue mkono, ule shabiki sugu. Sasa istafti qalbak, we mwenyewe jiulize mwenyewe. Lakini nikuulize swala, ukiwa umeshika mswafu watamani ufe ukiwa umeshika mswafu? Kwa nini usitamani ufe ukiwa uangalia mechi? Umeshinda 7-0. Lakini ufe hapo hapo na furaha hiyo, ona hii umemshinda mwendo, lakini ufe nayo furaha hiyo, uko tayari? Furaha ya kufunga mipira ndio furaha. Sasa kila lile ambalo kwamba waona hutamani ufe kwenye jambo kama hilo, tia nia inshallah, ikianza Ramadhani mimi ndio basi khalas. Kwani ukiwa wewe aishi huangali mpira ndio utakuwa uko hii, ndio umekosa nini, ndio umepungua nini? Sasa Ramadhani iwe ndio twaanza hapo. Kadhalika tukisummarize kuisoma Ramadhani. Unajua siku zote unapoambiwa leo kuna lecture, mathalan leo hapa msikitini baada ya maghrib kuna muhadhara, ukawa wewe mjua mwenye kuhadhir uhodari wake, utamu wake, uzuri wake, maalumati alionayo, lazima utavutiwa. Na kinyume, ule hana moyo la anaweza kulizungumza, hajui hata ashike lipi. Sasa kuisoma swaumu, wajua sisi wengi sisi tunajua tu kwamba swaumu ni fardhu aini, lakini hii ni fardhu aini, twaifasiri ni fardhu aini kuifunga, sio fardhu aini kuisoma. Sijui umenifahamu hapa. Kufunga ni faradhi. Je, kule kujua namna ya kufunga ni mambo gani yatakiwa kwa alofunga, ni mambo gani hayatakiwi kwa alofunga, twajua kwamba hilo ni fardhu aini. Mwenyezi Mungu awajazi kheri watu Alhuda, wametuwekea darasa siku ngapi? 12. Mwaka jana ilikuwa 10, sasa imekuwa darzeni moja. Mwakani inshallah iwe darzeni na nusu. Siku 12 kipindi wakiita fiqhu sawm, kukunifahamisha mimi na wewe ni mambo gani twatakiwa katika kufunga kwetu, ili usije ukafunga sivyo sivyo. Manake kuna wenye kufunga hufunga ndivyo, kuna na wenye kufunga hufunga ndivyo sivyo, kuna wenye kufunga hufunga sivyo sivyo. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashatwambia katika hadithi, kam min saimin laysa min siyamihi illa aljua wala atash. Kuna wengi au ni wangapi wanaofunga hawana katika hadhi ya kufunga ila kukaa na njaa tu. Kwa sababu gani? Hajaisoma funga. Sasa wewe umewekewa fiqhu siyam, utakuta mtu kisha kupigia simu, ustadh, mtu akifanya kadhaa utangua swaumu? Uongeza tena ya pili. Kwa nini usisome? Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja, kuna maswahaba walikuwa wameenda safari, wakapambana vita, mmoja akapasuka kitwa. Amepasuka kitwa, Usiku alipolala akaota, fahali nayo we kichwa kimepasuka bado uota. Nafikiri mwajua maana kuota, kiwa hujui basi bado wewe hujaota. Jamaa kama asubuhi akawauliza wenzake, sasa bwana mimi nimeota. Akamwambia lazima ukaoge janaba. Aotae lazima aoge. Lakini mimi nimepasuka kichwa. Sasa utatia mai, fanye hii. Ule bwana akaenda kaoga, maji akaingia kwenye bongo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wale wakaja wakamwelezea Mtume swalla sallam. Mtume swalla sallam akamwambia, mumemuua mwenzenu, msiulize mlipokuwa hamujui. Innama dawaul ayyi as-sual, dawa ya ujinga ni kusoma, sio kuuliza. Manake huulizwa na watu hataki kusoma, na alhamdulillah wewe keti huko tokomeoni, kipindi live utakiona, sema mimi nataka kufuata fiqhu saumu ya Alhuda, nipate kuijua hii saumu haswa, natakana testi ya saumu fundishwa hapa, vipi utaipatia test? Unajua sisi tumezoea ladha iko kwenye skirimu, ladha iko kwenye pilau, ladha iko kwenye biriani, ladha iko kwenye fruti, lakini hii saumu je, ina ladha? Inayo. Mtume swalla sallam asemaje? Dhaqa ta'mul iman, imani ina ladha. Ukisha kuonda testi ya saumu wewe, ndipo pale wewe hata kama wala, lakini waishi katika mazingira ya Ramadhani. Saumu junna, fa idha kana yaumu saumi ahadikum fala yarfutha wala yafsuqa wala yajhal. Unaona, saumu ni kinga. Sasa mimi sikufunga kama kufunga, lakini ninao maana ya kufunga, kwamba maana ya kufunga, mtu akifunga hafai kunena machafu, hafai kupuzukwa, hafai kusema urongo. Fa in sabahu ahadun au shatamahu, mtu akikutukana faliyaqul inni saim, mwambie bwana, mimi Ramadhani imetoka kama mwezi, lakini kwangu haijatoka kama fiqhi, kama matendo ya Ramadhani. Kwa hiyo wewe ishi na matendo ya Ramadhani, kwa sababu hata ikitoka yale matendo tayari unayo, ulianza kule mbio, basi wewe ni mbio tu. Wangoja kuambiwa basi, kuna basi, waabudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin, waendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sana huyu mgeni ambaye kwamba sisi twapanga kumpokea, tumjue ana mambo gani siku zote, siku zote. Hata gari kawa nzuri aina gani, ikiwa hujahakikisha upepo ni vipi, oil ni vipi, sijui kitu gani ni vipi, baadaye ndiani sijui tulicheki oil, utasafiri na hofu. Na hata gari ikiwa wastani, lakini umeangalia tairi ziko sawa, upepo uko sawa, oil iko sawa, utasafiri na wewe huna hofu. Sababu gani? Umejua kuanzia from the beginning. Na sisi hatutopata tatizo ikiwa tumejua kabla hatujaingia kwenye safari, Ramadhani yataka nini kwetu sisi? Ramadhani tuiandalie na mambo gani? Ramadhani mambo gani hayataki? Yapi yanaharibu Ramadhani? Yapi yanapoteza thawabu za Ramadhani? Usikae na njaa kisha ukatoka useless. Haitakiwi. Watu watoka na bidhaa, wewe watoka mikono mitupu. Nini? Sijui bwana, kila mtu kwacho chateleza. Umekataa mwenyewe. Lakini hadha atauna famnun au amsik bighairi, Mwenyezi Mungu huwapa kila atakaye ndani ya Ramadhani. Mwisho nikimalizia, kuna usiku waitwa usiku wa kwanza wa Ramadhani. Afaulio hunu usiku atafaulu baadhi ya siku Ramadhani. Anaofeli usiku kama, yani ule usiku wa kuangalia mwezi, sisi twaita usiku wa kuvunja jungu, usiku wa kuvunja jungu, yani kila ule alona jungu la mabaya hulimalizia siku ile, ombe haya bana, bye bye baby, basi mpaka baada ya Ramadhani. Ha, yani wewe watiania postpone maasia yani una azma postpone maasia mpaka baada ya Ramadhani. Kuna watu huishi kinyumba hivi sasa, hawayaoana ati Oe, ushapata chumba, Ramadhani yaja, la haula wala quwwata illa billah ila aliyul azim. Tukua tu 1 month baada ya Ramadhani will be continue. La haula wala quwwata. Usiku ule, sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, atuambia Mwenyezi Mungu anake angalia. Kama we hujui kama kuna kuangaliwa special usiku ono, basi usiku ono mwenye ukifaulu, lam yuadhibuhu abada, hawezi kuadhibiwa, kwa maana hawezi kuwa mbali tena na taa. Usiku mmoja tu, na vingi sisi twafeli katika usiku kama hiyo. Tutanabahi sana usiku kama ule. Acha plani nyingine yoyote, acha mipangilio yoyote. Siku hiyo jiandae, mlilie Mwenyezi Mungu, ya Rab, nijalie na mimi Ramadhani kama hii iwe ni Ramadhani tofauti. Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Na wale waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakabalia Ramadhani zao. Na wao wapate, si walipata zao. Mungu awajalie watakabalie. Na zile taksiri Mwenyezi Mungu awafupizie. Lakini huyu nini ungoja uombe dua, patiliza. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahumma rabbana wa salatu kama tisna Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam darajat al-ala ar-rafi'a alladhi wa ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, ibadallah, fa inni usikum wa nafsi bitaqwallah, fattaqullaha ya ibadallah wa ahsinu yarhamkumullah, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ibadallah, qaraba qudumu alaina shahr Ramadan, fakaifa nastaqbilu Ramadan? Ramadan shahrun la yuridu minnana illa an nukthira fi amrayn: qira'atul Qur'an wa kathrati as-sujud, as-salawat. Lianna shahr Ramadan alladhi unzila fihi Alquran. Fayambaghi liman yaqra Quran an yukthira akthara fa akthara fi shahr Ramadan. Waliman lam yakun lahu ada falyatadarrab min al'an, yakhudh safha safhatain, juz au juz'ain, hatta idha dakhala alayhi Ramadan qad ta'awwada fi tilawati alquran. Waliyurattiba linafsihi kayfa yakun min ahli alquran, lianna ahla alquran ahlullahi wa khassatuh. Wala yumkin an yatadarraba li shay'in illa idha ahabba. Man kana saminan yuhibbu an yakuna nahifan, law qila lahu lazim yakun laka tadribat yawmiyan hatta tanhafa jismak, fayuhibbu at-tadrib li'annahu wasail lian yunhifa jismahu. Faman ahabba al-Qur'an fayatadarrab imma bisama'in aw tilawatin shay'an fa shay'an. Walaka al-bishara min Allah, walaka at-tahara min Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haythu qala walladhi yaqra'u al-Qur'ana wa yata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqqun lahu ajran, ajru al-mashaqqa wa ajru al-tilawa wa ajru al-qira'a. Kadhalika nata'awwad bil-ikthari fi salawati layliyan, khususan at-tahajjud, nukthir. Falnata'awwad min al-an. Kayf nata'awwad? Biqiyam al-layl wat-tahajjud wa salat al-witr hatta nata'awwad ala dhalika. Kadhalika mimma yanbaghi at-tauba ila Allah. Nastaqbilu Ramadan bit-tauba as-sadiqa, natubu ila Allah subhanahu wa ta'ala hatta naftaha safha jadida bainana wa bain Allah. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadi al-muhtadun, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim wa ja'ala munqalabana wa munqalabakum ila jannatin na'im. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Bismillahi alladhi samma dhatahu bihi walhamdulillahi bima hamida nafsahu fi kitabihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa kullu shay'in qa'imun bihi, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul khalqi ilayhi biqurbi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa hizbihi min ba'di. Amma ba'du, ibadallah, fa inni usikum wa nafsi bitaqwallah. Fattaqullaha ya ibadallah. Ibadallah, wudi'at al-khutbah li ta'limi an-nas, liamri an-nas bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Wa mimma yanbaghi, la yajuzu li shakhsin idha raqiya al-khatibu 'ala al-minbar wa huwa qa'idan an yaquma wa yusalli kama fa'ala wahidun min huna. Hadha la yasihhu salatuhu wa yakunu athiman, la yajuzu. Yusannu liman dakhala wal imamu yakhutub an la yajlisa hatta yarka rak'atayn kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, waliyatajawwaz fihima. Amma man huwa qa'idan aw jalisan fala yanbaghi an yaquma ba'dama an qama al-khatib yakhutub, lianna al-wajib alayhi an yastami'a ila al-khutbah. Wa hadha min al-ishkaliyat. Law kunna natahaddath bilughatina lafahima al-maqsud, walakin kadhalika yanbaghi fi al-khutbah القادمة الخطيب ينبه على هذا. لا يصح Wa yakunu athiman la yasihhu salatuhu wa alayhi al-ithm. Limadha? Li'annahu taraka ma huwa awjab faqama, illa law tadhakkara annahu lam yusalli al-fajr qala al-fuqaha yajuz, lakin yuridu an yatiya bisunna, nasiya an yarka, an yatarakka, faqama wal khatibu yakhutub, hadha la yajuz. Wa kana min al-mafrudh lil-imam an yasjurahu, lakin rubbama la yafham al-maqsud. Falnattaqi llaha subhanahu wa ta'ala. Wa min maani taqwa Allah kathratu salati wa salam ala khairi imam, fa inna ulakum bihi yawm al-qiyamah aktharukum alayhi salatan wa salama, wa anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati musabbihati bi qudsihi wa hayya bikum min bariyati jinnihi wa insihi, faqala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna.